Leo tutakuwa na maombi maalum ya kuombea mwaka 2025, na msingi wa maombi yetu unatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3.
Nitasoma neno la Bwana kama ilivyoandikwa. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma, tutaenda kuweka msingi kidogo kwa hili neno ili tutapoingia kwenye maombi ujue unachotakiwa kuomba, unaombea nini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kumbuka mwandishi wa Zaburi azungumzii mti, anazungumzia mtu, na huyo mtu anamfananisha na mti. Kwa hiyo tunaposoma mti, usije ukadhania tunazungumzia mti, tunazungumzia mtu. Na lugha ambayo mwanazaburi kaitumia, ametumia lugha ya Kiswahili zaidi. Kwa hiyo ni lazima uelewe lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa nini anachoongea mwanazaburi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, neno la Mungu linasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa hiyo kuna concept ambayo sasa tuanza kujifunza kwamba mtu katika ulimwengu wa roho anaweza akapandwa kwenye eneo, anaweza akawa planted kwenye eneo. Inategemeana amepandwa kwenye eneo gani. Na mwanazaburi anachokizungumza, maana ya kupandwa, maana yake unatakiwa kustawi, unatakiwa kukua, unatakiwa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema huu mti umepandwa kando kando ya mito ya maji. Maana yake kuna miti ambayo inapandwa kwenye jangwa. Hii miti ambayo inapandwa kwenye jangwa haiwezi kuexperience kukua wala kuzaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya location ambapo huu mti umepandwa. Kwa mtu anaweza akawa anafanya biashara lakini amepandwa kwenye eneo la ukame. Huyu mtu hawezi akaona baraka kwenye hilo eneo la biashara mpaka awe shifted, apandwe kwenye eneo ambalo kiroho linaitwa kando kando ya mito ya maji. Mtu anaweza kawa kwenye mahusiano lakini alipopandwa amepandwa kwenye jangwa. Atacho ki experience na kugundua kwamba amepandwa kwenye jangwa, ataona hakuna kuzaa, hakuna kuongezeka, hakuna rutuba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ajenda kubwa ambayo nataka tuiangalie, anasema hivi, uzao matunda yake kwa majira yake. Kama Biblia unayoitumia ni ya kwako, inatakiwa upigie mstari neno majira yake. Maana yake katika ulimwengu wa roho, kila mtu anayeishi chini ya jua kuna kitu ambacho anacho kinaitwa majira yake. Kila mtu ana kitu kinaitwa majira yake. Kama ni ndoa, kuna mtu majira yake ya ndoa ipo. Kama ni uzao, kuna mtu majira yake ya uzao ipo. Kama ni upenyo, kuna mtu majira yake ya upenyo yapo. Nataka upate concept utapoingia kuomba. Kwa hiyo kuzaa na kuongezeka kunaendana na majira, ni kama mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Kunaendana na majira. Kuna gharama ya majira kupita. Unaweza ukashangaa kuzaa kwako kunakuwa duni au experience kuzaa kabisa, kwa sababu majira yamepita. Ndio maana mhubiri anasema kwa kila jambo kuna nini? Kuna majira yake. Kuna mtu mmoja anapenda kutoa mfano. Aliambiwa aoe, akasema bado bwana, mimi nasubiri subiri kwanza, na ngoja ngoja kwanza. Kuna nyimbo msanii mmoja ameimba naye akawa anaimba ile, anasema nipo nipo bado nipo nipo kwanza.
Ajui alipokuwa anasema bado nipo nipo kwanza, kumbe ndio majira yake. Ilipopita ile majira, kwenye hilo eneo ilikuwa ni shughuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu. Kitu cha kwanza ambacho ukifahamu, majira inaendana na grace. Kwenye kila majira yako ambayo Mungu ameandaa cha kwako, kunakuwa kuna neema ambayo Mungu anaiandaa kwa ajili ya kuvusha kwenye hilo eneo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mtu hazai tu na kuongezeka, ila neno la Mungu linasema anazaa na kuongezeka kwa majira yake. Ndio maana hata wewe kuna kipindi utagundua kuna majira ilitokea kwenye eneo la uchumi. Yaani wewe kwako kupata dola 10,000, dola 15,000, yaani kitu cha kawaida. Na ukawa unajua hiyo majira itadumu, itakuwa moja kwa moja. Ukashangaa ghafla hiyo majira imepita. Manake majira inaendana na grace. Kunakuwa kuna milango imefunguliwa, lakini wewe kama wewe kuna hatua ambazo unatakiwa uchukue ili kuhakikisha unafanya kile ambacho Mungu amekusudia. Neno la Mungu linasema uzao matunda yake kwa majira yake. Kwa kila mtu aliyopo katika ile eneo, kwenye kila majira ya mwaka yanapobadilika, kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa ameviandaa kwa ajili yako. Kwenye kila majira ya mwezi inapobadilika, kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa ameviandaa kwa ajili yako. Kila siku inapobadilika, kunakuwa kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yako. Na kitu anachokifanya adui, anajitahidi sana kukukwepesha na majira yako. Ndio maana Ayubu akasema, nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu. Maana yake adui anaweza akachagua season gani upitie katika maisha yako. Lakini mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa maombolezo, kuna wakati wa kucheza. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi cha kucheka wewe unalia. Kipindi cha kuvuna wewe bado unapanda. Yaani miaka 5, miaka 10 bado unapanda tu. Kipindi cha kuvuna bado unapanda. Manake majira inabadilika kulingana na kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo sisi kazi tulionayo leo tunaenda kuomba chochote ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu mwaka 2025 ambacho kinatakiwa kuzaliwa kwenye majira ya mwaka 2025 kikawe dhahiri katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utavoingia tu ile 1st of January ukaanze ku experience yale matunda ambayo unatakiwa kuyaona kuanzia mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawaamini. Kuna mtu mmoja akaniambia, wewe mtumishi, nimepitia kichapo ule ninachoongea. Akasema umeniambia kila mwaka wananiambia hivyo hivyo, na nikiingia mwaka mwingine napata kichapo. Mimi nakwambia amini ile neno, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Majira ya mwaka 2025 hayatakuwa ya kawaida kwako. Na neno la Mungu linasema wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Maana yake mafanikio ya mtu yoyote yamefungwa ndani ya majira. Ukiwa nje ya majira huwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nje ya majira huwezi ukafanikiwa. Ndio maana mwandishi anasema huyu mtu atazaa matunda kwa majira yake, lakini anasema kila alitendalo litafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu majira yake ya kuzaa tayari yako wazi na anatembea kwenye majira. Kwa hiyo ukitaka ujue kama uko kwenye majira yako, chochote utachokuwa unafanya kinafanikiwa. Na kuna wakati unaweza kuwa ni wakati wa kujiliwa kwako afu usijue. Kwani Yerusalemu walijua? Neno la Mungu linasema, ewe Yerusalemu, kama ungejua wakati wa kujiliwa kwako. Manake mji umejiliwa lakini haujui kama ni visitation. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe inaweza kuwa ni wakati wa kujiliwa kwako, unashangaa anakuja kaka mfupi, anakuja mrefu, anakuja mweusi, anakuja mwenye kipara kama mimi. Maana sio kasema natadia watu, najitania na mimi mwenyewe. Anakuja mwenye kipara kama mimi, unasema mimi nataka wawe na afro. Kumbe unacheza na maji. Kuna picha ya mtu unayo, umeshaichora kichwani mwako, unaitaka ile ile, au uitaki picha ya Mungu. Alafu unashangaa wote wanaokuja ni vipara. Hao wametoka wapi? Wameletwa na nani? Kumbe ndio unaotakiwa kwenye majira yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo lazima ujue wakati wa kujiliwa kwako. Kila mtu aliyopo hapa lazima kuna eneo moja ilitokea wakati wa kujiliwa kwako. Ukashangaa vitu vinafanikiwa kirahisi, hujui ni kwa nini, kwa sababu kulikuwa kuna grace na kwa sababu ilikuwa ni majira yako, ukashangaa vitu vinaenda kiwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba chochote ambacho kinatakiwa kuzaliwa kwetu, matunda yoyote ambayo yanatakiwa kuzaliwa kwetu mwaka 2025, lazima twende tukaya experience. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Januari mpaka Disemba, hatutamani kuingia mwaka 2025 kama miaka mingine. Tunatamani kuuombea mwaka wetu ili tukiingia tayari tuwe na neno la agano la Mungu. Kwa hiyo tunaenda kuomba chochote ambacho kinatakiwa kuzaliwa katika majira ya mwaka 2025 kikazaliwe. Hakuna nguvu yoyote itayozuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakuongoza kwenye haya maombi na kisha baada ya maombi tutatamka declaration. Sema asante Yesu, ninashukuru kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo ya kuombea mwaka 2025 kabla sijaingia. Sema sitamani kuingia bila kuona matokeo, bila vitu kuzaliwa katika majira mapya. Sema kuanzia sasa mwaka 2025 ukawe ni mwaka wa kukutukuza wewe, ukawe ni mwaka uliobeba neema. Sema kwa jina la Yesu, ninaleta miezi 12 mbele ya uso wako, ninaleta tarehe zote za mwezi wa 12. Sema kila tarehe iliyobeba upenyo wangu, kila tarehe ya mwaka 2025 iliyobeba upenyo wangu, iliyobeba matokeo yangu, sema kuanzia sasa ninaiambia isikie neno la Bwana, sitapita kwenye hiyo tarehe nikiwa kapa, nikiwa kapa, nikiwa kapa, nikiwa mikono mitupu. Kuanzia sasa kila upenyo ninaotakiwa kuuona nitauona sawa sawa na tarehe aliyopanga Mungu. Sema kwa jina la Yesu, kila nguvu zenye tabia ya kufunga tarehe zilizobeba matokeo, kila nguvu za giza ambazo huwa zinafunga tarehe za kuona matokeo, sema kila nguvu za giza ambazo huwa zinanichelewesha kuona matokeo, sema leo hii ninakuja mbele ya uso wako, ninakuja mbele ya uso wako, ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa. Tamka kwa imani, sema ninaamuru kuanzia sasa, kila tarehe iliyobeba matokeo yangu ifunguliwe, ifunguliwe kabla sijaingia mwaka 2025. Sema kila tarehe iliyobeba matokeo yangu, kila tarehe ambayo natakiwa kuzaa matunda, sema ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninaamuru ifunguliwe, ninaamuru ifunguliwe, ninaamuru ifunguliwe, ninaamuru ifunguliwe kuanzia Januari mpaka Disemba, kila tarehe iliyobeba matokeo yangu, sema naamuru kuanzia sasa haitafungwa, ifunguliwe. Naenda kuona matokeo, matunda yanaenda kuzaliwa. I want you to pray. Amrisha hiyo tarehe iliyobeba upenyo. I want you to pray. Rapa soto, reka soto, rakataya, rapa siakata, rapa papa, ikaraba, raka shoto brekete, rapa papa, rikataya, raba baba. Tumeanza kuombea tarehe, tumeanza kuombea tarehe. Kuna watu tarehe zikija vitu Haribika. Kuna watu tarehe zikija connections zinaharibika. Kuna watu tarehe zikija vitu vinaharibika. Kuna watu tarehe zikija biashara unapata hasara, lakini umepewa nafasi ya kuombea zile tarehe zilizobeba matokeo yako ya mwaka 2025. Natamani kuona watu wanaomba kwa imani juu ya hizo tarehe. Wengine hizo tarehe unazifahamu, wengine hizo tarehe unazifahamu, wengine hizo tarehe unazifahamu. Zikitokea hizo tarehe unashangaa unakosokoswa na ajali. Zikitokea hizo tarehe unashangaa ghafla mtaji unakufa. Zikitokea hizo tarehe unashangaa ghafla vitu haviendi, watu wanakukimbia, ahadi hazitimii. Ni hizo tarehe, lakini leo umepewa nafasi. Namwona mtu mmoja akikomboa hizo tarehe, namwona mtu mmoja akikomboa hizo tarehe, namwona mtu mmoja akikomboa hizo tarehe, namwona mtu mmoja akikomboa hizo tarehe. Komboa hizo tarehe, komboa hizo tarehe, pray, pray, komboa hizo tarehe, komboa hizo tarehe, komboa hizo tarehe. Oh, sata la baba bakita la mama mama. Kuna neema ya kuomba imeachiliwa. Oh, 2025, 2025, 2025. Kuna watu wanaweka mateka zile nguvu za giza ambazo huwa zinacheza na majira yao, ambazo huwa zinacheza na majira yao. Wamekuchelewesha mara ngapi? Wamekusubirisha mara ngapi? Wamekuchelewesha mara ngapi? Wamekusubirisha mara ngapi? Lakini Mungu anasema wakati huu yatosha. Ulivyozunguka mlima Sinai yatosha. Ulivyozunguka mlima Sinai yatosha. Ulivyozunguka mlima Sinai yatosha. I want you to pray. Rapa rakata ikaso brakati yakwata rapa shiakata rapa papa eta la babakia rapo zeto bradia. Kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya rehema, kwa damu ya Yesu. Pray. Kwa damu ya rehema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya rehema, kwa damu ya Yesu. Tarehe zinafunguliwa, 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 tarehe zinafunguliwa. Na mwana mtu mmoja mwenye hasira akiomba, na mwana mtu mmoja mwenye hasira akiomba. Oh, shatalibia akaribia ekarababia ankoso brokoto eto bradia kasubra antokozo rekadiaba ramasi brado. Ni uchawi gani? Ni uchawi gani umefunga tarehe zako? Ni uchawi gani umefunga tarehe zako? Leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia. Ni uganga gani umefunga tarehe zako? Leo wanaachia. Ni mizimu gani imefunga tarehe zako? Leo wanaachia. Pray out of your spirit, out of your belly. Pray, pray, pray. Habrokoto reka brokoto reka sobradia ankoto brekete rabasia ankoto dodia arababia ankaria bia. Kuna wingu la maombi linaachiliwa, linaachiliwa, linaachiliwa. Ento bradia, ento bradia, ento bradia akoso brekete rababia. Pray, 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 pray. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pray, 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 pray. Pray, pray. Pray, pray. Pray, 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 pray. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila watu ambao Mungu amepanga nikutane nao, waliobeba majibu yangu kwenye tarehe za mwaka 2025. Sema kila matukio ya kimungu yaliyopangwa mbele yangu, sema sitakwepeshwa, sitakwepeshwa, sitakwepeshwa. Sema sitakwepeshwa na hao watu, sitakwepeshwa na matukio ya kimungu. Sema nitakutana nao. Sema sitakwepeshwa, sitakwepeshwa. Pray. Sema sitakwepeshwa, sitakwepeshwa, sitakwepeshwa. Kuna watu unatakiwa ukutane nao. Kuna watu unatakiwa ukutane nao. Kuna matukio yameshapangwa mbele yako, lakini wanataka kuepesha, wanataka kuepesha, wanataka kuepesha, wanataka kuepesha. I want you to pray, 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 pray. Oh, sir brother, oh, sir brother, oh, sir brother. Ninaona matukio ya upenyo kwenye uchumi, naona matukio ya connection, naona Matukio ya biashara, naona matukio ya network, naona matukio ya kimataifa yamepangwa mbele yako, lakini wamepanga kuepesha, wanataka kuepesha. Ninaona kuna watu potential unaotakiwa kukutana nao, lakini wamepanga kuepesha. Haya bashata la baba baba. Yesu, mwaka 2025 hautakwepeshwa, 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 hautakwepeshwa wewe, hautakwepeshwa. Pray, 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 pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba juu ya wale watu ambao unatakiwa kukutana nao mwaka 2025, waliobeba kuinuka kwako, waliobeba kuinuka kwako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuamrisha juu ya wale watu. Waambie hutakwepesha, waambie hutakwepesha. Omba kwa ajili ya wale watu, omba kwa ajili ya design helper, omba kwa ajili ya divine helper ambao unatakiwa kukutana nao mwaka 2025, kwamba hutakwepesha, kwamba hutakwepesha, hautapishanishwa nao, hautapishanishwa nao kwenye majira yako, hautapishanishwa nao. Omba kwa ajili ya wale watu, omba kwa ajili ya wale watu ambao ni lazima ukutane nao, ambao unatakiwa kukutana nao kwa ajili ya kuinuka kwako, kwa ajili ya majira yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Haya ni maombi ya akiba kwa ajili ya mwaka 2025. Haya ni maombi ya akiba, yatakusaidia mwaka unapoingia, yatakusaidia utakapokuwa umechoka. Haya ni maombi ya akiba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yupo mtu ambao unatakiwa kukutana naye mwaka 2025. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya hicho kitu ambacho unatakiwa kukutana nacho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Inatakiwa kukomboa nyakati, na tunakomboa kwa njia ya maombi, maana vita vyetu sio juu ya nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Na hivi tunavyofanya hivi ni vita, tunakomboa nyakati, tunakomboa majira, majira ya mwaka 2025, majira ya mwaka 2025. Endelea kukomboa juu ya wale watu, kila mtu ambaye anatakiwa kukutana nawe, kila mtu aliyebeba inuko lako, kila mtu ambaye anatakiwa kukutana naye. Endelea kuomba, endelea kuamrisha.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu zinazofanya vitu duni, vitu duni na vitu dhaifu vije katika mikono yangu. Sema nakataa, nakataa. Sema vitu duni havitakuja kwenye mikono yangu, vitakuja vitu vya maana, vitakuja vitu vya maana. Sema nakataa vitu duni. Sema kila nguvu inayosababisha vitu duni vije kwangu, sema naisambaratisha, naisambaratisha. Sema naisambaratisha, sema naisambaratisha. Kila nguvu inayosababisha vitu duni ndo vije kwangu, vitu dhaifu, vitu vinyonge ndo vije kwangu. Naisambaratisha, naisambaratisha. Pray, pray. Aso satiaso rasia sigaroba. Pray, pray. Orabia kato rakatayaba rekakaka rakakakaka ebababaka reta rekaso rakashiata rababiaka rababababa. Wanatengeneza vitu duni, wanasababisha vitu duni, kazi duni, promotion duni, mshahara duni. Rokosoto rekadaba aikadoma rekadomama ariatoba rekasobradia. Vitu duni havitakuja kwako 2025. Kataa wewe, pray. Arota arigaso repadia pata rekazia prata rokoshoto. Nakataa kumiliki vitu duni, nakataa kumiliki vitu dhaifu. Pray. Rokoshia abiabia ekarobobo ekarobobobobo ekarabababa. Isambaratishe, isambaratishe. Wanatengeneza mazingira ya kuwa na vitu duni, wanakutengenezea mazingira ya kuwa na vitu duni. Sio mpango wa Mungu uwe na vitu duni, sio mpango wa Mungu wewe upange, sio mpango wa Mungu utembee kwa miguu. Wanakutengenezea mazingira ya kuwa na vitu duni. Haso brada, haso brada, haso bregede akato bradia ansoko sokoto reka Eso bradia kosokoto, ekato sokoto sokoto, ekato sokoto sokoto, eba ba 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 pray, hato bradia, ekaso proto, pray, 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 pray.
Pray, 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 pray. Endelea kusambaratisha hiyo nguvu ya kutengeneza vitu dumu. Endelea kusambaratisha, kama ni mizimu, kama ni uchawi, kama ni uganga, endelea kusambaratisha. Ipo nguvu inakutengenezea mazingira duni, endelea kusambaratisha. Ninaona nguvu inakimbia, ninaona nguvu inaondoka, ninaona nguvu inakuachia. Endelea kuomba, endelea kusambaratisha. Ninaona nguvu ya mizimu, ninaona uchawi, ninaona mizimu inakimbia. Kila nguvu iliyokutengenezea mazingira duni, mazingira ya unyonge, endelea kusambaratisha. Sambaratisha wewe, endelea kuomba, endelea kuomba, sambaratisha. Kama ni uganga, sambaratisha. Kama ni uchawi, sambaratisha. Kama ni mizimu, sambaratisha. Ninaona hiyo nguvu inakuachia, ninaona hiyo nguvu inakimbia. Endelea kusambaratisha, endelea kusambaratisha kila nguvu ya unyonge, kila nguvu ya uchache, endelea kusambaratisha. Vitu duni sio sehemu yako, vitu duni sio sehemu yako, maana imeandikwa hatakuwa na uchache, nitawaongeza. Endelea kusambaratisha kila nguvu, kila nguvu iliyokamata mikono yako, kila nguvu iliyokamata miguu yako, sambaratisha, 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 sambaratisha kwenye biashara yako, sambaratisha kwenye kazi yako, sambaratisha kwenye ndoa yako, sambaratisha kwenye uzao wako, sambaratisha, sambaratisha. Endelea kusambaratisha, endelea kusambaratisha. Ninaona hiyo nguvu.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema haki yangu, haki yangu atapewa mwingine. Sema haki yangu iliyopangwa mbele yangu hatapewa mtu mwingine. Sema fursa yangu, nafasi yangu, kila cha kwangu hatapewa mtu mwingine. Sema na vimiliki, nitavimiliki mimi, nitavimiliki mimi, hatapewa mtu mwingine. Sema vya kwangu havitahamishwa na kupewa mtu mwingine. Pray, pray. Roko soto brete rakashia pratoko reto sata la baba ikaraba. Kuna nguvu ambayo ina divert vya kwako, ina divert vya kwako, inahamisha vya kwako, vinaenda kwa wengine, lakini 2025 havitaenda kwa wengine. Haki yako haitaenda kwa wengine, biashara yako haitaenda kwa wengine, connection yako haitaenda kwa wengine, fursa yako haitaenda kwa wengine, kazi yako haitaenda kwa wengine. Oh, vya kwako havitaenda kwa wengine. Pray. Rapa rakarapa rekarapa ezo prato korodo ensokosokoto rato shiata raba shiata rapa siakata rababa. Vya kwenu vimehamishwa sana, haki yako imehamishwa sana, haki yako imehamishwa sana. Wamepewa watu wengine, wamepewa watu wengine, lakini 2025 sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Haki ya huyu mtu haitahamishwa, haki ya huyu mtu haitahamishwa, fursa huyu mtu haitahamishwa, kazi ya huyu mtu haitahamishwa, kila cha kwake hakitahamishwa. Oh, pray. Roko soto reka diabrado rapashata rakashiakata. Naona viti cha kwako kilichokaliwa na wengine, naona kiti chako kilichokaliwa na wengine, naona neema yako inayotumika pengine. Pray, pray. Ropo roko ropo rato brakatiakata.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kuhusu haki yako, omba kuhusu hako. Amrisha mazingira yaliyotengenezeka kuamrisha haki yako. Amrisha mazingira yaliyotengenezeka kuhamisha haki yako. Waambie mazingira hatahamisha haki yako. Endelea kuomba, endelea kupambana, endelea kushindana kwa habari ya haki yako, kwa habari ya haki yako. Mwaka 2025 haki yako haitahamishwa, haki yako haitahamishwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mazingira yaliyotengenezeka katika ulimwengu wa roho ya kuamrisha haki yako, ya kuhamisha haki yako. Endelea kuomba, endelea kuomba kinyume na mazingira, kinyume na mazingira ya kuamrisha haki yako, ya kuhamisha haki yako. Haki yako haitaondoka, haki yako hautapokonywa. Popote palipo na haki Yako itakujia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Haki yako, haki yako, haki yako. Endelea kuamrisha kila mazingira yaliyotengenezeka, kuamrisha hiyo haki, kuamrisha hiyo haki. Haki yako haitapotea, haki yako haitaondoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mazingira walioyatengeneza, kila mazingira walioyatengeneza, ili kuamrisha haki, ili kuamrisha haki. Kataa mazingira, kataa mazingira yaliyotengenezeka. Esau alipoteza haki yake ikaenda kwa Yakobo. Esau alipoteza, ni mazingira yalitengenezwa, ni mazingira yalitengenezwa. Umepata nafasi, umepata muda wa kutengeneza mazingira ya mwaka 2025. Tengeneza mazingira, haki yako isije ikahama, haki yako isije ikaamrishwa, haki yako isije ikahamishwa, ikaenda kwa mwingine, ikaenda kwa mwingine, ikaenda kwa mwingine. Ninaona watu wakiomba, ninaona watu wakitengeneza mazingira ya haki yao, mazingira ya haki yao. Endelea kuomba.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kila kizingiti ambacho huwa kinawekwa kwenye majira yangu ya kuvuka, sema leo hii ninakiondoa. Hata kama ni watu waovu wanaowekwa mbele yangu kama vizingiti, chochote kinachowekwa mbele yangu kama kizingiti, sema fire, shout fire, shout fire, shout fire, shout fire. Sema naweka moto, vizingiti ondoka, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto. Oh, shatalabasia aribatoya bakataya aroto zotoko reba baba, fire, fire, achia moto. Kuna vizingiti wao wanaweka kila kile majira ya kuvuka, wanaweka vizingiti. Wengine ni watu wanaokuja mbele yako kwa ajili ya kuzuia vitu vyako, au ni vizingiti, au ni vizingiti, au ni vizingiti. Oh, fire, fire, achilia moto, achilia moto mpaka viondoke. Pray, pray, achilia moto mpaka viondoke. Oh, watu wanaomba, watu wana hasira ya kimungu ndani yao, watu wana hasira ya kimungu ndani yao, watu wanaomba, watu wana hasira ya kimungu ndani yao. Fire, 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 fire. Vinaondoka, vinaondoka. Fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost, fire, fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost. Vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Yes, oh my God, vinaachia. Oh my God, vinaachia. Oh, it's happening. Oh, it's happening, it's happening now. It's happening now. Inatokea, inatokea. Ni kizuizi gani wameweka mbele yako? Kinaondoka, kinaondoka. Acha apite, acha apite, acha aende. 2025, acha apite, acha apite, acha avuke, acha aende, acha apite, acha avuke, acha aende, acha apite, acha avuke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, endelea kuamrisha moto, endelea kuamrisha moto. Hivyo vingiti vinaondoka, vizingiti vinaondoka. Amrisha huo moto, amrisha huo moto kwenye kila vizingiti, kwenye kila vizingiti. Endelea kuamrisha, endelea kuamrisha. Ninaona njia yako inatengenezeka. 2025, hivyo vizingiti vinaondoka, njia yako inafunguka, hizo vingiti vinakuachia. Endelea kuamrisha huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Amrisha, amrisha kwenye hizo vizingiti, kila vizingiti walivyokuwekea, kila vizingiti vya uchawi, hivyo vizingiti vya mizimu, amrisha moto, amrisha moto. Ninaona unapenya, ninaona unapenya, ninaona unapita, ninaona unapita, ninaona unapita kwenye kila vizingiti walivyokuwekea, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila picha ninayotengenezewa katika ulimwengu wa roho inayosababisha watu waliobeba majibu yangu kuniona sifai, kuniona sina thamani. Sema kila picha ni mbaya ninayotengenezewa. Sema kila picha mbaya ninayotengenezewa machoni pa watu waliobeba majibu yangu. Sema kuanzia sasa, picha ya kibali, picha ya kibali, picha ya kibali, picha ya kibali, amrisha picha ya kibali, amrisha picha ya kibali, picha Kibali, amrisha picha ya kibali. Oh, sato la baba, amrisha picha ya kibali. Kuna watu wamekukataa, haujui ni kwa nini. Kuna watu hawakupendi, haujui ni kwa nini. Kuna watu wanaona hauna thamani, haujui ni kwa nini. Ni picha hiyo inatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Amrisha hiyo picha iondoke, amrisha iondoke, amrisha iondoke. Unapoamrisha inaondoka. Kuna kibali cha Esther, kuna kibali cha Danieli kinakuja juu yako, kinakuja juu yako, kinakuja juu yako. Kuna kibali cha Danieli kinakuja juu yako. Kuna kibali cha Danieli kinakuja juu yako. Pray, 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 pray. Nasikia kwa habari ya picha wanaokutengenezea, picha ya rejection, picha ya kukataliwa, picha ya kuonekana hufai, picha ya kuonekana huna thamani inayotengenezwa machoni pa watu waliobeba majibu yako, lakini leo lazima iondoke, lazima iondoke, lazima iondoke. Hiyo picha mbaya lazima iondoke. Inakuja picha ya kibali, inakuja picha ya kibali. Pray, inakuja picha ya kibali. I want you to pray, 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 pray. Amrisha hicho kibali, amrisha hicho kibali, amrisha hicho kibali, amrisha hicho kibali. Pray, pray.
Yes, amrisha, amrisha hicho kibali, amrisha hicho kibali, haya, amrisha hicho kibali, amrisha hicho kibali, hicho kibali kinakuja juu yako. Amrisha hicho kibali, kinyume na mahali walipokukataa, kinyume na mahali walipokutengenezea hiyo picha, hiyo picha inabatilika kwa ajili ya hicho kibali. Haya, amrisha hicho kibali, amrisha kibali kwenye kazi, amrisha kibali kwenye kazi, kwenye biashara yako, kwenye utumishi wako. Haya, amrisha, haya, amrisha, haya, amrisha. Ninaona kibali kinaachiwa, ninaona kibali kinaachiwa. Hicho kibali kikiachiwa, kuna upenyo unapita. Hicho kibali kinaachiwa, kuna njia inatengenezeka. Haya, amrisha, amrisha hicho kibali, amrisha hicho kibali, amrisha hicho kibali. Ninaona watu wakikukubali mahali walipokukataa kwa ajili ya hicho kibali, hicho kibali kwa ajili ya mwaka 2025. Haya, amrisha, haya, amrisha. Hicho kibali kitaenda kinyume na mazingira, hicho kibali kitaenda kinyume na kukataliwa. Haya, amrisha. Unahitaji hicho kibali ili upite, unahitaji kibali ili upenye.
In the mighty name of Jesus. Keti hapo ulipo. Sema kwa jina la Yesu. Sema hiki kiti nilichokalia kinawakilisha nafasi yangu katika ulimwengu wa roho. Sema sitaondolewa kwenye nafasi yangu iliyobeba majibu yangu. Sema sitahamishwa kwa namna yoyote ile. 2025. Sema sitahamishwa, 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 sitahamishwa. Sema nitaketi ninapostahili sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sema nitaketi ninapostahili sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sema neema ya vitu vyangu kwenda kwa kasi ije juu yangu, ije juu yangu, ije juu yangu. Sema kila kilichocheleweshwa kuanzia Januari, ile neema ya fidia ya muda uliopotea katika maisha yangu, neema urejesho, neema urejesho, kila nilichopoteza, kila dakika ndiyopoteza, kila siku ndiyopoteza, kila saa ndiyopoteza, kila mwezi ndiyopoteza. Sema neema urejesho, neema kwenda kwa kasi ije juu yangu, ije juu yangu, ije juu yangu, ije juu yangu. Sema kuanzia sasa ninamruhusu Roho Mtakatifu aiachilie hiyo neema juu yangu kwa jina la Yesu. Nisikilize. Neno la Mungu linasema nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Mungu anapoongelea miaka, manake God can compensate. Mungu anaweza kufidia kile ulichopoteza. Manake kama ulikuwa unatakiwa kufanya kitu miaka 10, una uwezo wa kukifanya ndani ya miezi 6 kwa kimekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana compensation. Anasema nitarejesha ile miaka, asemi vitu. Anasema atarejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Na kitu tunachosikia, kuna neema ya Mungu ambayo itakuja juu yako. Ndio maana nimekwambia ukae. Hii neema ambayo itakuja juu yako Kwanza kabisa itakuwa inahusiana na nafasi ambayo Mungu amekupa. Ndio maana neno la Mungu anasema ni sawa sawa na mti uliopandwa kando kando ya mito. Maana kuna sehemu ukikaa inakuwa ni mito ya maji. Kuna watu mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa kukimbia. Nataka ukikaa kwenye huo utulivu kwa hizi dakika chache, tafakari ile picha iliyopo ndani yako. Close your eyes. Tafakari picha iliyopo ndani yako, ndoto iliyopo ndani yako ambayo Mungu ameiweka ndani yako, maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako, ya tafakari. And this grace will come to locate. Itaenda kulocate ndoto yako inapotakiwa kwenda. Kuna watu hii grace itaenda kukupa divine speed. Kuna watu wachache nasikia hii nguvu itaenda kugusa miguu yako. This power will touch your spiritual feet, your spiritual legs. Nasikia tu compensation. I don't know what you've lost. I don't know how much time you've lost. Lakini nasikia tu compensation. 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 Roho Mtakatifu, wale ambao unataka mwaka 2025 wakatembea kwa divine speed. Na wengine kabla haijaisha hii December, you will start to experience utofauti. Roho Mtakatifu, mwaka 2025 wakatembea katika hiyo grace. Roho Mtakatifu pita, gusa miguu yao. Huo mguso unaendelea. Kuna watu wawili wanajua hiyo miguu anaitikisa ni yeye, ni Roho Mtakatifu. Mwache afanye anachotaka kufanya. Unashangaa hiyo nguvu inazidi kuendelea. Unashangaa hiyo nguvu inazidi kuendelea. Unashangaa hiyo nguvu inazidi kuendelea. Nasikia tu hapa kwenye divine speed. Nasikia kwenye divine speed. Nasikia kwenye divine speed. Nasikia kwenye divine speed. Nasikia kwenye financial divine speed. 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 Take it, receive it, take it. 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 Receive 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 it. Nasikia tu portion. Kuna watu sio upako, unapewa portion ya 2025. Nasikia special portion. Alitasota bradika la bakatus. Oh my God. Kuna uwepo wa ajabu unatembea hapa. Mantarabasika rabakataya. Nasikia special portion. Kuna portion 2025 ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Haijaandaliwa kwa ajili ya mtu mwingine, imeandaliwa kwa ajili yako. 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 Na ruhusu malaika waachilie. Imeandaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Oh, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Oh, rabashata la baba baba. Eh, rabashata la baba baba baba. Eh, rababa kita la baba baba baba. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Rababa bia bia. Eta la baba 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 baba. Inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Baada moja baada mwingine, kwa moja baada mwingine, kwa moja baada mwingine, kwa moja baada mwingine, kwa moja baada mwingine. Yes, imeshuka hiyo, imeshuka, imeshuka inatembea, imeshuka inatembea. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Watu wanapokea, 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 wanapokea. Kuna mtu mmoja anaona koti, koti la uchumi ni mato, ni mato, ni mato hiyo, ni mato hiyo, ni mato, ni mato hiyo, ni mato. Ababa yakata, araba yakata, ababa baba baba. Oh, see what is happening, see what is happening, see what is happening. Oh, raba, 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 baba, baba, raba, baba, baba. Pokea, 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 pokea. Kuna Mtu mmoja, you are carrying the mantle. Roho Mtakatifu ananiambia kwa nini kwenye familia vitu vyako unakuwa wa mwisho? Ananiambia una mantle. Una mantle tofauti na wengine. Hii ni mantle ya uchumi. Asaidiwe yule nyuma. Hii ni mantle ya uchumi. Ninasikia kuna watu wanavishwa mantle. Wanavishwa mantle. It's not anointing. It's mantle. Financial mantle. Akataraba. Iso pratuka labakata. Rakashikata. Aribasoto brekete. Rakasiabrakata. Adikatubakata. Etokata. Rikata. Atikata. Arikakaka. Azibakubakata. Arakata. Ikatata, erakatata, arabababata, rakata, rakata. Ni mguso wa ajabu, ni mguso, ni mguso, ni mguso, ni mguso huo, ni mguso huo. Mato, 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 ipo juu yako, ipo juu yako, mato, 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 ndio hiyo mato, ndio hiyo mato, ndio hiyo mato, ndio hiyo mato. Kuna mtu macho ya kiroho yanafunguliwa, unaanza kuona fursa, fursa za biashara, fursa za makampuni. Oh, mato, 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 mato. Holy Spirit is moving. Mato, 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 mato. Pokea, pokea, pokea. Oh my God. Kila nikitaka niondoke kwenye kitu cha uchumi, nasikia nibaki hapa. Nasikia nibaki hapa. Nasikia nibaki hapa. Nasikia makuhani walioitwa kwenye uchumi kutangulia kwa ajili ya wengine. Yes, umepitia sana aibu, lakini nasikia umeitwa kutangulia kwa ajili ya wengine. Yes, wewe hauko sawa na wengine. Umeitwa kwa ajili ya kutangulia kwa ajili ya wengine. Ninakuona ukitengeneza daraja kwa ajili ya wengine. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita kwa hiyo mantle, pita kwa hiyo double portion, pita, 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 pita. Wale makuhani wa familia, wale makuhani wa familia, wale makuhani wa familia, wale makuhani hao mafuta ya ukuhani, wale makuhani, wale makuhani. Yesu ndo, Yesu ndo. Wengine hawataweza kukaa ndoo. Yesu ndo, Yesu ndo, Yesu ndo, Yesu ndo. Oh ya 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 ya, oh ya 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 ya, oh ya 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 ya, ndo, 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 ndo. Touch, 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 touch. Araba touch, araba touch, ah, touch, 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 touch. Yeah, touch, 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 touch. Tayata, rapasikata, rapapapa. Receive it, receive it, receive it. Pokea, pokea, pokea. Nasikia wale wataoniheshimisha, Roho Mtakatifu anasema watakaomheshimisha kwa level ya familia, watakaomheshimisha kwa level ya familia, watakaomheshimisha kwa level ya familia, watakaomheshimisha kwa level ya familia. Kila unachofanya kuanzia sasa, grace ya Mungu 2025 ikawe juu yako. Grace ya Mungu ikawe juu yako. Grace ya Mungu ikawe juu yako. Grace ya Mungu ikawe juu yako. Mwaka 2025 hutatoka hapa.
Mwaka 2025 ukawe ni mwaka wa matunda kuzaliwa, matunda ya kiuchumi, matunda kwenye kila eneo la maisha yako yakazaliwe katika jina la Yesu. Funga tu macho. Sijui kwa nini nasikia breadwinners, watu walioitwa. Yaani kila nikitaka nitoke hapa nasikia watu walioitwa kwenye familia kwa ajili ya kusaidia wengine. Na hao watu mara nyingi maisha yao ukiangalia hayaendani na walichokibeba. Kila nikitaka kutoka hapa nasikia nibaki hapa. Kuna mtu mmoja amekaa ndani kwake anaomba, analia. Anasema mbona ndugu zangu wote vitu vyao vinasogea kasoro mimi. Nasikia wewe ni breadwinner. Oh my God. This is the anointing of breadwinners. The anointing of breadwinners. Wengine hata ukiangalia waombi, lakini vitu vinaenda, lakini sio wewe. Nasikia ulichokibeba, you are a breadwinner. Hautaki kujifananisha nao, you are a breadwinner. You are a breadwinner. You are a breadwinner. You are a breadwinner. What a breadwinners. Baba Hayatala kataya. So brother, breadwinners, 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 breadwinners. Oh, there is a move of Holy Ghost. There is a move of Holy Ghost. There is a move now. There is a move now. There is a move now of Holy Ghost. Ay, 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 ay. Chochote kinachokuzuia, chochote kinachokuzuia breadwinner. Hayata na kibomoa, na kibomoa, na kibomoa, na kiangusha, na kwambia nenda vuka. Hayata, yata, yata, arata, yata, arakatatata, rababababa. Breadwinners, breadwinners, breadwinners. Kuna watu nguvu inakuja kwenye mikono, kwenye mikono ya kushoto, wengine kwenye paji la uso. Wewe ni breadwinner, ni breadwinner, ni kioo cha familia, ni breadwinner, ni kioo cha familia, ni breadwinner. Pokea, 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 pokea. Ratatata, ratatatata, rakatata, rabasikata, rakata, rakata, rabababababa. Ay, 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 ay. Ikara, ikara, baba, baba, baba. Eporaba, rakata, asoto brekete, rikashata, rakate akwata, rama mama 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 mama, ekata. Nasikia turn around, turn around, turn around, turn around, turn around. Oh, vitu vinatokea, vitu vinatokea, vitu vinatokea. Mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Hata Yesu alidharaulika, wakasema carpenter, wakasema yule seremala. Hayabada, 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 bada, bada, bada. Hotaraba, hakaraba. Ni nini kilikuwa kiendi kinaanza kwenda? Ni nini ulikuwa uwezi kinaanza kuwezekana? You are the breadwinner. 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 Receive. Nasikia hili kundi lingine, hili ni kundi ambalo hawapendi kuona watumishi wa Mungu wakiteseka. You will see what the Lord is going to do. Ni kundi ambalo wakiona hata watumishi wamevaa vibaya, wanajisikia kuhukumika ndani yao. Wanajua ni hali ya kawaida, kumbe ni Mungu amewaita. Hili ni kundi ambalo likiona madhabahu ya Mungu imekaa vibaya, linasikia kuugua ndani yao. Hawa ni kingdom financiers. Maana yake hutakiwi kustruggle kwa habari ya fedha. Mwaka 2025 Mungu mwenyewe anaenda kutafuta fedha kwa ajili yako. Anazileta mikononi mwako. Kuna mtu mmoja anaona hadi ukilia usema kwa nini watumishi wa Mungu wanateseka?
Kwa nini watumishi wa Mungu wanavaa hivi? Kwa nini watumishi wa Mungu wanatembelea magari ya namna hii? Unatamani ufanye jambo juu yao. Oh Sata, hawa ni kingdom financiers, hawa ni kingdom financiers. Ayabasika rokoto, nimeona ukuta unaanguka. Hawa ni mashujaa kwenye ufalme wa nuru. Hawa ni mashujaa kwenye ufalme wa nuru. Hawa ni mashujaa kwenye ufalme wa nuru. Hawa ni mashujaa, ni mashujaa, ni mashujaa kwenye ufalme wa nuru. Haya, where's your money? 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 I command your money in the realm of the spirit. Popote ilipo, ije kwenye mikono yako. Na nyang'anya wachawi, na nyang'anya waganga, na nyang'anya mizimu. Where's your money? Where's your money? Where's your money? Orato bada bada kata rakasoto, milango inafunguka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. I command the doors to be open. I command the doors to be open for you because of the kingdom of God. The doors to be open for you because of the kingdom of God. The doors to be open for you. Naiona favor ya ajabu ikiwekwa juu ya mtu. Naiona favor ya ajabu ikiwekwa juu ya mtu kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia Januari mpaka Disemba. Hayatozia asikitokata rikatatata. Nasikia ambassadors wa uchumi, nasikia ambassadors wa uchumi. Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, ambassadors wa uchumi in the mighty name of Jesus.